Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Kuelekea katika fainali ya ngaoyajamii, ambapo fainali hii itavikutanisha vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, vilabu ambavyo vina mashabiki wengi, mashabiki yao ni wa Simba na Yanga Sports Club. Basi kuelekea katika mtanange huu ambao utachezeka siku ya kesho, ikiwa kesho ni tarehe 25 ya mwezi tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, basi klabu ya soka ya Simba itakwenda kuvaana na klabu ya soka ya Yanga katika fainali ya ngaoyajamii, na kila timu imeweza kujiwekea malengo yake. Tukianza malengo ya Simba Sports Club ni kwamba vikombe ambavyo waliweza kutwaa msimu uliomalizika basi watakwenda kuvitetea na kuvitwaa tena. Tukianzia Simba waliweza kuchukua kombe la ngaoyajamii baada ya kuwafunga Namungo. Simba waliweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo ni vikombe vitatu hivyo ambavyo Simba Sports Club wamepanga kuvitetea msimu huu. Na kwa upande wa Yanga basi wameweza kujiwekea malengo kwamba kila kombe ambalo watashiriki msimu huu basi watakwenda kuchukua. Na maneno haya alisema Bwana Haji Sunday Manara, isipokuwa kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo kombe hili basi wao kwa upande wao walisema kwamba watajitahidi kufika hatua ya makundi, lakini bahati haikuwa kwa Yanga Sports Club. Na kwa upande mwingine tunashuhudia sasa Yanga wamebakiwa na kombe la Mapinduzi Cup, Yanga Sports Club wamebakiwa na kombe la Ngao ya Jamii, bila kusahau kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na Azam Federation Cup. Kwa hiyo siku ya kesho Yanga Sports Club wanaenda kutupa karata yao ya kwanza dhidi ya masimu wao kutokea Kariakoo, Simba Sports Club, ikiwa ni malengo ya kutwaa kombe hilo. Ndiyo maana Yanga Sports Club siku ya leo tumeweza kuishuhudia imeweza kutangaza benchi la ufundi jipya. Hapa tukienda kuongelea benchi hilo, basi kocha mkuu atakuwa Mohamed Nasreddine Alinabi, lakini kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakuwa kocha anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze, huku Papa Mwinyi Zahera ameweza kutangazwa kama mkurugenzi wa maendeleo ya soka la vijana katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo benchi la ufundi kwa sasa la Yanga Sports Club lipo chini ya vichwa vitatu, na wote hao walishia kupita kama makocha wakuu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukianzia Papa Mwinyi Zahera, kocha mwingine ni Senzo Mbatha, bila kusahau Mohamed Nasreddine Nabi. Lakini kwa upande wa Simba na wao wapo chini ya unozi wa makocha watatu. Hapa tukienda kuongelea kocha mkuu ni kocha anayefahamika kwa jina la Didier Gomes da Rosa, huku kocha msaidizi ni Thierry Hitimana, bila kumsahau Suleimani Matola. Sasa kuelekea katika fainali hiyo, kikosi cha Simba siku ya leo kimeweza kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club, na kwa upande wao Simba wamesema kwamba wapo tayari kwa ajili ya fainali ya ngaoyajamii dhidi ya mtani wao, yani Yanga Sports Club. Na kikosi cha Yanga wachezaji wote wapo fiti isipokuwa mchezaji mmoja tu anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Huyu ataukosa mchezo wa Yanga kutokana na kupewa kadi nyekundu katika fainali ile ya kombe la Azam kule Kigoma, ambapo mchezaji huyu aliweza kuvua bukta. Kwa hiyo shirikisho la soka kupitia kwa bodi waliweza kukaa chini na kuona kitendo ambacho amekifanya Morrison si cha kiungwana, kwa hiyo akasimamishwa michezo mitatu, na mchezo wa kwanza ni dhidi ya Yanga Sports Club. Lakini wachezaji wengine wote wapo fiti, kuanzia Saido Kanouté kiungo, N'Golo Kante mwembamba anayecheza soka huko nchini Tanzania, bila kusahau wanapokuambia Simba wenyewe Pape Ousmane Sakho yuko fiti 100%, bila kumsahau Peter Banda, Duncan Nyoni, Dennis Kibu, wote wako fiti, na baba mwenye nyumba mwenyewe Joash Onyango yuko fiti. Kwa hiyo kikosi cha Simba wanakuambia wenyewe siku ya kesho basi sogea uwanja wa Taifa. Kama utasogea uwanja wa Taifa, basi washa TV yako ucheki burudani safi kutoka kwa Simba Sports Club. Bwana, siku ya leo kikosi kimeweza kufanya mazoezi. Tuambie kwa upande wako, nini utabiri wako kuelekea katika mchezo huu? Je, Simba itashinda goli ngapi? Dondosha maoni, ama Yanga itashinda goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.